Unabomoa misingi mibovu. Mbili, unaanza kutafuta wazo. Akipatikana mwenye ufahamu, mwenye akili mmoja akawa na wazo, tunampa pesa. Hivi kwa nini Mariamu alikuwa anamuuliza malaika kwamba hivi hili jambo litawezekanaje? Nipe wazo kwanza. Hili jambo linawezaje kuwezekana? Bila mume. Hebu kwanza nipe wazo. Ikionekana kama mume wangu ile mchumba ataniuliza uliza, nitamjibuje wazo? Asifiwe Yesu Kristo. Nasema asifiwe Yesu Kristo. Pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono. Ukishakuwa na wazo, litengenezee maono. Yaani uwe na mpango kazi. Hiyo ni namba 3. Ukishakuwa umeibomoa misingi mibovu, jambo la pili, ukamaliza kuibomoa ile misingi ya kifamilia mibovu, jambo la pili, shughulika na mawazo yako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Maanake mawazo ya mtu ni mfano wa mtu. Nikikusogelea na wewe unasogea nyuma, unayerekodi ndio kanuni. Jambo la tatu, uwe na maono. Kwani watu wanapata pesa inaisha, hawana maono? Hivi wewe nikuulize swali. Tumeanza kushughulikia jambo la usafiri mwaka jana, kama sio mwezi wa 8 mwezi wa 7, si ndio? Pesa inaingia kwenye account. I have an authority kama mchungaji, wakati kwangu nyumbani nina shida na kodi mpaka ninakopa kodi ya nyumbani kwangu. Nina mamlaka ya kuziamuru zile pesa zinilipia kodi nyumbani. Na mhasibu huwezi kuzuia, na wazee wa kanisa hamtazuia, na washirika hamna mamlaka ya kuzuia hiyo pesa. Ninaweza kuiamulia. Kwa nini siwezi kuigusa? Kwa sababu na maono kwamba lazima swala la usafiri ije mvua, ije jua, nyumbani kwangu tumaliza hata wiki, hata nyama mpaka inafika mahali unaisikia harufu kwa jirani. Vipi mume wangu? Naambia hii nyama iliki. Sasa ile pesa kaambia ya haiwezi kuguswa hiyo mzee. Nishasahau hata na nini? Password za benki ni ngapi? Mtu akiliona linatimia anasema Freemason wale. Wale watu wameenda kwa waganga wale. Hey, wale. Hata aliyeenda kwa mganga ana maono. Unafikiri anaenda kwa mganga anakuta hela? Misingi mibovu usipoishughulikia, ukaivunja na kuiondoa, ukaacha empty, haujatengeneza wazo, hauna wazo, na lile wazo lako likakaa lina hengi. Hey, lile wazo shetani atakuibia. Nilikuwa namwambia brother juzi, alishirikisha jambo lake, nikamwambia hili wazo sikulifanyia kazi, shetani atalishifti na kumpelekea mtu, utajuta. Hivi ngoja nikuulize swali, ni mara ngapi umekuwa na wazo la kuanzisha biashara ukapuuza hilo eneo, ukaja ukakuta mtu ameanza biashara the same business, useme na mimi nilikuwa nalo hilo wazo, nilikuwa nalo hilo wazo, nilikuwa nalo hilo wazo, limepotelea wapi? Ulilipuuza hilo wazo, haukulitekeleza hilo wazo, haukulifanyia kazi hilo wazo. Mimi sometimes imenitokea mara nyingi kwenye safari ya hatima, kampuni ile ile uliyosema hawaajiri, ndio nakuta kimya kimya. Ungeenda kuuliza vipi kuna ajira, ndio nakuta kila siku wanaingia watu wanatoka, wanaingia watu wanasema serikali ya waajiri, serikali ya waajiri. Tunaona ajira zinatangazwa mtandaoni, ila hatuoni interview zimefanyika wapi. Tunashangaa kumekuwa kimya na watu wako kwenye viti wanafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wazo lako umeliandikia miradi ya una maono wewe. Hata wewe unaniambia habari ya Mixx by Yas, nikikuuliza nipe mchanganuo wa hizo wakala hauna. Umeshamtembelea mheshimiwa pale ambaye ni manager wa benki fulani amekupa mchanganuo wa pesa? Sijawahi kumtembelea. Mna watu ambao wana vitu vya kibiashara mnavyotaka kufanya kama hao, Wamewatangulia. Unajua nimewahi kupata wazo moja nikasema, nikasikia kwamba moja kitu ambacho kitagharimu sisi wa Tanzania, ukishamuona mtu yuko juu yako, wewe unaweza kumshusha, hautaki kwenda kujifunza kwake. Mwinjilisti mmoja akasema, mchungaji anipi madhabahu, mchungaji anipi madhabahu, mchungaji anipi madhabahu. Kahubiri mtaani wewe mwinjilisti. Kwani wainjilisti ni wa kuhubiri kanisani? Wewe ni mchungaji. Na wewe ujue uchungu wa kumleta mshirika mmoja kanisani. Ukiona mtu anafanya the same business, usimpige vita, aenda kujifunza. Hivi vipi ilikuwaje? Kwa mfano kila lini nikiweka 10,000 10,000 naweza nikaanza. Atakwambia acha ujinga, ongeza hela. Hapo nafanya hivi, hudumia wateja. Na mwanangu mmoja juzi amepigwa 200,000. Eti mtu anakuambia ni hebu nakuachia hii simu. Na hebu nipe kwanza keshi, nakuachia hii simu. Nampelekea, yupo hapa kona, yeye nampelekea hela. Ni wakala. Apigwa 200,000 pale pale. Tena nikiwa nimekaa pale kabisa, nimeenda kumsalimia. Ni wakala. Anambia mjinga wewe. Unampa mtu hela hapa mjini? Hata ningekuwa mimi. Ulishanipa hela, akamwachia kiswaswadu cha 25,000. Sasa kanuni kama hizo unatakiwa kwenda kuzipata kwa hekima za watu wakubwa. Misingi mibovu inabomolewa, unaibomoa. Ukishaibomoa, jambo la pili, omba wazo. Tatu, anza kufanyia kazi lile wazo, liandikie. Pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono. Ni kweli una wazo. Hebu tuambie utatekelezaje wazo? Hivi unavyoona mimi nakwambia kwamba to the next content, siku 3, 2, 4, 5, 6 zinazokuja tunakwenda kulileta gari letu, litakuwepo hapa. Unafikiri ni kitu ambacho kilizungumzwa tu? Hivi Luna, unajua kwamba Mungu alianza kunisemesha mwaka 2024 kwamba 26 tutakuwa na gari la kanisa. Tukaliweka, likaja huko, tukabomoa misingi. Sikiliza, kwetu mimi ninapozaliwa halijawahi kukanyaga tairi la gari hata la kuibia. Yaani yale matairi ya watoto hata kuchezea. Sikiliza, that is not simple. Huwezi kumweleza Mungu akakuelewa. Oh boy, hawezi. Wewe unataka kuvunja cheni ya kifamilia, unafikiri rahisi? Linakuja wazo, anasema, hii ngoma ni ya kina Mo. Si nimekwambia juzi amepita kijana hapo. Vipi mzima wewe? Anasema mzima, lakini pesa mwachie. Kwa hiyo inakuja wazo kabisa kwamba I'm going to start ninapoondoka kwenye ibada, ninapoondoka kwenye ibada. Yaani mchungaji umenitia uchungu, umenitia uchungu baba. Nikitoka hapo, yaani unaondoka na moto na moto na moto na moto. Ukivuka mlango wa kanisa, ukifika mtaani kwako unasema, mimi kikaragosi tu. Siwezi fanya chochote. Ui. Yaani unalala unajikuta unasema usiku utaamka kuliombea wazo langu. Kushutuka unaamshwa na Muislamu msikitini. Shengamba atakuamsha, mjinga wewe. Kabla hajaamka shengamba alishamtangulia. Lazima maono hayo yatimie. Anasema iandike kwenye kitabu cha